AllyHapi amesema anakasirishwa sana na vijana hasa waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda kwa vitendo vya kuwarubuni watoto wa shule, ambapo amesema atakayebainika kufanya makosa hayo hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Watoto wa shule, bodaboda ndio amewageuza watoto wa shule kama vile ndio mtaji wake, huyo tutamshughulikia. Kesi za ubakaji zimekuwa ni nyingi kwenye mkoa wa Iringa. Mwanafunzi kabakwa, mwanafunzi kapewa mimba. Tunashindwa vipi kwenda kuwatafuta saizi yetu? Unamtafuta mwanafunzi wa nini? Sasa tunataka kuanzisha utaratibu wa kura ya maoni. Hatutakusubiri mpaka umpe mimba mwanafunzi. Hatutakusubiri mpaka umbake mwanafunzi. Nani anajua hawa bodaboda hawa na hawa wanaouzauza mbao na wenye viduka? Nani anachekacheka na watoto wetu wa shule? Tunaanza kukufuatilia. Na tukikunasa umekwenda na maji.
Erasto Nziku ni katibu waendesha bodaboda Mafinga Stendi. Yeye anapongeza uamuzi wa mkuu wa mkoa huyo sanjari na kuwasihi bodaboda hao kufanya kazi na sio kuwarubuni watoto wa shule.
Mimi nafikiri swala la msingi kwamba mwanafunzi nani bodaboda au dereva wa pikipiki ya miguu miwili au yani bodaboda atakapobainika tu katika udanganyifu wa mwanafunzi kwamba kumpa mimba, nafikiri tu achukuliwe hatua moja kwa moja, kwa sababu hata sisi kama ni viongozi tumekuwa tukikemea mara nyingi. Siwezi nikapinga kwamba hili tatizo halipo au lipo, haya mambo yapo.
Nao baadhi ya wananchi waliopata fursa ya kuzungumza kuhusiana na jambo hili la bodaboda kuhusishwa na kuwarubuni wanafunzi walikuwa na haya ya kusema.
Si serikali ichukulie serious swala la bodaboda, yani wasiwarubuni wanafunzi, kwamba bodaboda akipatikana na hilo tatizo sheria ifuate mkondo wake, yani achukuliwe hatua.
Kiukweli mimi naunga mkono kauli ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa Bwana ALLY HAPI kuhusu swala la bodaboda kuhusika na mimba za wanafunzi. Hicho ni kitendo kibaya, na kama unavyojua wazazi wanapata tabu sana kusomesha watoto, wanajiminya, wanalima, wanafanya biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kuweza kusomesha watoto wa kike angalau mwisho wa siku baadaye waje watengeneze maisha yao.
Sharon Robert, Iringa.